Talaki, tutakuwa tu tunakuja kwako utueleze ni vipi ambavyo barabara hii inaonekana kuwa imekwama kidogo na ni kwa nini familia hii haiwezi kuwa ni yenye kuondolewa katika eneo hilo. Mzozo uko wapi haswa?
Na asante sana kaka Hassan Mugambi. Ni kwamba kwa sasa nipo katikati mwa ule mradi wa ujenzi wa barabara uliokamilika miezi 6 iliyopita. Kama unaweza kuona basi nyuma yangu pale ndipo eneo la Dongo Kundu, ambayo barabara ya Dongo Kundu kilomita 11 kutoka mzunguko huu wa kwanza kuelekea mjini Mombasa unaanzia. Na hapa nilipo basi ndio katikati kwenyewe ambapo nipo kwa familia maboma ya familia moja ambayo iko hapa na inasema kwamba kamwe hawataondoka kutokana na utata wa ardhi. Wanasema kwamba katika pale ambapo barabara imepita bado kile ni kipande cha ekari ambacho wanadai umiliki, hadi sasa hawajalipwa fidia. Lakini niweze nimlete mzee wa boma hili ambaye ni bwana unaweza songa karibu mzee wangu, alafu utueleze majina yako, alafu utueleze kwa nini mbona mnaendelea kukaa hapa, barabara hii imepita na nyinyi hamwezi kuondoka.
Kwanza natoa shukrani zangu. Kwanza natoa shukrani zangu kwa Citizen kututembelea. Mimi kwa majina naitwa Kachongo Bekwekwe, mkazi wa hapa. Nimezaliwa 1956, sijaondoka hapa kwenda mahali pengine. Baba nilimkuta alizaliwa 1930, alikufia hapa hapa, nikamzika hapa hapa. Haja hana mahali pengine isipokuwa hapa. Na ndugu nakaa nao hapa. Lakini cha ushangao ni kwamba mateso tunapatiwa saa hii ni magumu sana. Nafikiri mmejionea vile mkijiji kiko vipi saa hii. Watu vile wanakaa, tunakaa kwa shida na mama mzazi wa miaka karibu 88.
Tatizo liko wapi?
Tatizo ni kwamba bwenyenye anadai kwamba hapa mahali ni kwake na sisi ni wazaliwa hapa. Na barabara kama ni mradi umepita, ingawa tunalalamika kwamba hatujalipwa. Wale ambao walichukuliwa data kwamba ni mali, ana minazi, ana miembe, ana migomba, hajalipwa na mradi ushapita. Hatujui tutakwenda kwa nani, tukalilie nani ili tulipwe.
Na nyinyi wakati ambapo shirika Wizara ya Uchukuzi ambayo ilikuwa ikipita ikichukua ramani ni watu wakilipa, je, hiyo iliweza kufanyika?
Walipita watu wa kuchukua data, yani kusema kuchukua ile information ya watu wanaokaa pale, wanamiliki nini, ni nyumba itakuwa kwa barabara ama ni miti yake itakuwa barabara, wakachukua data. Lakini kwa kusema kweli mradi umepita, wengi hawajalipwa, hakuna aliyelipwa.
Unapoamka asubuhi alafu unaona mradi mzuri tu umepita lakini hujaweza kulipa fidia, unahisi vipi kama Mkenya?
Mimi nahisi nimeonevu, naonewa, kwa sababu kama ni kulipwa ningekuwa nimelipwa na ule mradi tayari ushapita. Mimi nikae nikienjoy mradi kwamba mradi umepita kwangu, hata kama nilikuwa mbali na barabara, sasa niko karibu na barabara. Lakini sasa la ajabu ni kwamba sijalipwa na sitaki kulipwa kwa sababu nataka nikae hapa.
Lakini kando na hilo, nimetembea naona kumekuwa na mabonde. Ni shamba lilikuwa lizuri ama imekuwaje? Maanake nyumba ya pili ambayo nasema ni ya ndugu yako ambaye sijui ni mdogo, na pia kuna nyumba nyingine lakini zimezingirwa likawa ni mabonde, ilikuwaje?
Hii ni sababu ya bwenyenye anayedai kuni kwake alikuwa anafanya hivyo makusudi ili nisambaratike, ninyoshe mikono niondoke bila hata kunilipa na wala bila mimi sikutaka kulipwa. Kwa vile nilitamka kwamba sitaki kulipwa, yeye akaona akinifanyia hivyo nitainua mkono niende.
Asante sana. Naam, kaka Mugambi, wapo naweza kupata taswira zaidi ya upande wangu wa kidogo mzee ukiondoka kidogo. Upande wangu wa kulia pale, mkono wa kulia ndipo barabara ambayo inakuchukua kuelekea katika maeneo ya Miritini kuingia mjini. Na hapa alipo ndipo katikati, na anasema kwamba kama hawataondoka zaidi ya boma 1, 2, 3 zipo hapa, boma 5 anazosema. Na kando na hilo pia anasema kwamba wale mababu ambao waliweza kuleta familia hii hapa wameweza kuzikwa kwa mbali kidogo, ambapo unaweza kuona pale, na pia kuna baadhi kama ni bonde vile unaweza kuona hapo pia ni baadhi tu ya mambo ambayo anasema kulingana na yeye basi kuna uonevu fulani kuhusiana na utata huu wa ardhi, lakini kulingana na yeye kwamba kamwe hatuondoka hapa, na ni mradi ambao uliweza kugharimu shilingi bilioni 11. Je, ni nani ambaye aliweza kufidiwa kuhusiana na ardhi hii ambayo iliyopo, kwani wakazi wengi ambao wameweza ardhi yao iliweza kupita katika eneo hili waliweza kulipa fidia, lakini hawa hadi sasa hawajaweza kupata fidia. Kaka Hassan.